Niko pamoja na Bernard Baru kutokea Fizi, yuko hapa Uvira. Kwanza ningependa nimsalimie kiongozi, mambo vipi?
Fresh.
Pole tena na safari
Asante sana, tumeshapoa.
na pole na msiba.
Asante kabisa.
Tumempoteza Mr. Gave.
Tumempoteza mwami.
Habari za msiba zikutana wapi?
Habari za msiba mimi zimenikuta Bujumbura.
Okay.
Bujumbura nilikuwa nimekaa tu hivi nikashtuka asubuhi, maana siku hiyo nilalaga mapema sana.
Yeah.
Nikashtuka asubuhi simu yangu naingiza meseji nyingi sana. Nikajiuliza kuna nini?
Yeah.
Sikuja kusoma meseji hivi kusikia eti kwamba mwami amekufa. Nani huyu?
Ndio, ndio.
Nilivyompigia kaka mkubwa Salibaba akaniambia kweli kabisa hatuko naye tena.
Ndio.
Niliumiaga sana.
Yeah.
Ikanibidi siku hiyo kesho yake asubuhi niwahi kuja huku mapema.
Ndio. Ndio.
Ya hivyo.
Pole sana kiongozi.
Asante sana.
Kwa jina la Mr. Gave ambalo ulikuwa unalijua zamani. Je, ungetegemea kuona umati wa watu wote hivi?
Si yani nilivyoona watu leo, yani nimejiuliza mpaka maswali nimekosa majibu.
Eh. Okay.
Maana hicho kipindi cha zamani alivyoanza kazi yake, unajua kila mwanzo ni mgumu kidogo.
Yeah. Ndio.
Lakini alivyokuja kufikia kwenye level fulani alikuwa ameshakuwa mtu mkubwa, yani sikutegemea, maana watu kuna muda unakosa hata utemee mate wapi.
Yeah. Kweli.
Hicho yani nashukuru Mungu sana kwa hilo, na nashukuru Mungu sana kwa shabiki zetu kwa upendo ambao wametuonesha kwenye hichi kipindi kigumu.
Ndio. Ndio. Nyinyi ni wasanii wa muziki, mnafanya kazi za muziki. Kutoweka kwa Mr. Gave, unaona kutakuwa mtikisiko fulani katika sanaa ya muziki?
Ndiyo, mtikisiko lazima uwe. Unajua huu ni kiongozi, ndio alikuwa mkubwa hapa. So yeye ndo ni mwami.
Okay.
Afu mwami anapotoka lazima kutakuwa mtikisiko mkubwa sana.
Okay.
Lazima hicho kitatokea kwanza ili tukae vizuri, ili tupambane kufikia hadi hatua ambayo Gave alikuwa ameshafikia.
Yeah. Ndio.
Itachukua muda kwanza.
Kivu tumetoka kumpoteza. Je, tutegemee nani nafasi yake ichukue?
Nani sijui naweza kusema nani, lakini nani yule ambaye tu labda atajaliwa na Mungu ndo atachukua nafasi yake.
Yeah. Okay.
Lakini kwa sasa siwezi kusema kwamba huyu ndo anaonekana kama atachukua nafasi yake. Hamna, Gave alikuwa ni level nyingine
Nataka unitajie mazuri ya Mr. Gave hata matano.
ya kwake. Gave aliwahi kunisupport kwenye video yangu kipindi hicho fulani ambacho natoka, nilikuwa sijakuwa na uwezo wa kutumika na director Popsi, lakini tokea Burundi Gave ameniunganisha, amenisemea hadi wakanipunguzia bei sana.
Eh. Popsi kutokea Burundi. Yeah. Okay.
Na hata simu iliyotumika kwenye ile video ilikuwa simu ya Gave.
Okay.
Hata sehemu za location Gave alikuwa anaenda kunisimamia, kuniongelea. Yani ni mtu ambaye nimempoteza. Isitoshe nilivyoanza amenishika mkono, amenishauri sana, akawa ananipa moyo, akawa ananiambia Mungu atakusaidia tu utatoka. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona kama napoteza mtu mkubwa sana.
Safi sana. Safi sana.
Yeah.
Pole sana kaka.
Asante.
Unawaambia watu gani, kitu gani unawaambia kupitia Mapya Uvira TV?
Naweza kuambia tu wasichoke kutushika mkono. Huu upendo ambao wametuonesha hapa, wasichoke tafadhali sana. Wasichoke tafadhali sana. Waendelee, tunawashukuru sana. Tumefurahishwa sana hichi kitendo sisi kama wasanii, sio mimi tu. Yaani kila msanii anavyoona anaona na anafurahi sana.
Ndio, ndio.
Asante sana kwa hili kabisa.
Kaka nikushukuru.
Asante pia.
Asante sana. Asante sana, niko pamoja na Bernard Baru kutokea pale maeneo ya Fizi Baraka. Nikushukuru, asante.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.